Neema ya ndugu yako imeondoka. Maana ya hasad. Adu dalilun annaka mun'imun Allah. Kuwa na mahasidi wengi ni dalili ya kwamba wewe una neema. Kwa hiyo miongoni mwa neema za Allah ni wewe kuwa na mahasidi. Tena rubama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, waweza ukapata faida nyingi kwa hasidi yako kuliko unavyopata faida kwa rafiki yako, kwa sababu marafiki watakulevya. Sheikh Omar watakwambia hii bayati ndo unavyosoma, wewe unatisha. Lakini hasid, alhusadu dalilun yabhath an atharati, takosea wapi? Wana maisha ya nzi. Zamani nyuki walikuwa kiishi na binadamu. Sasa binadamu kudokoa asali ya nyuki, nyuki wakasusa wakaenda porini. Binadamu wakaenda kuwatafuta nyuki, wakawatengenezea musakhara, mizinga. Wakaenda kuwaita, kambia tumekuwekeni majumba mazuri mje muishi. Nyuki wakakubali kurudi. Nzi nao wanaishi na binadamu, wakasema mbona sisi hawatujengei na si tuondoke. Nzi wakaenda mwituni kujificha huko. Mwaka mzima binadamu hawafuati nzi. Mjumbe wa nzi akatumwa, ambia hebu kawaulize mbona nao hawatufuati watujengee majumba. Binadamu wakajibu asema yani ndio tumeshukuru hamuhitajiki. Basi nzi asema kumbe hawa hatujui, sasa tuwafuate sisi, tuwaandame. Kila penye aibu ingia, jipu kidonda kime. Basi kuna watu wengine wanatafuta pale kwenye donda, kwenye aibu, hawatafuti kwenye mazuri. Sasa utapata faida kwa hasidi, kwa sababu utaongea ongea Kiarabu chako, ambia na hauzenyewe hajui pahala pajari kaeka nasbi, lakini ukirudi nyuma, kweli bwana, hapa nimerongo, hujapata faida. Kwa hiyo hasidi akikuataki anakusaidia, mwambie bado jengine, tafuta na jengine unisaidie, na unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya kuwa na hasidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha ndani ya suratu Ali Imran, aisema enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiq, la yaalunakum khabala, hawaachi kukutakieni mambo ya hovyo. Wadu ma anitum qad badatil baghdha min afwahihim, zimedhihiri wazi chuki katika midomo yao. Aka kidogo anakuambia kwa mabaya, ujue huyu ni hasid. Ha antum, he nyinyi, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda lakini wao hawakupendeni. Hii ndio alama ya mahasidi. Watuminuna bilkitabi kulli, mmeamini kitabu chao chote, au umeamini hawa ni wenzetu, hawa ni jamaa zetu, hawa ni mashekhe wenzetu. Wa idha laqukum wa idha khalau, mkiachana nao, adhu alaikum lanamila min alghair, wanauma vyanda vyao vidole vyao kwa hasira, nitamani yafe pale pale, kavimba. Adhu alaikum lanamila. Qul, Allah asema muambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mungu ashajua. Kisha Allah asema intamsaskum hasanatun saskum, kuna kitu kinaitwa mas. Aya inasema intamsaskum hasanatun tasukum wa intusibikum, kuna asaba na mas. Allah, Allah, Allah. Mas ni kuguswa kidogo. Intamsaskum hasana, ikiwa utaguswa guswa tena kigari chenyewe cha matatizo, tasuhum, hawalali.
Wa in tusibukum sayya, hii asaba ni masi na ziada. Ukapatwa na jambo la kimakosa kilugha, ukapatwa na jambo la kiaibu, ukazushiwa kishafanikiwa huyu, yafurahu biha, vigelegele mtaani, si tulisema atafika, sisema yule amna shekhe mle. Wa in tasbiru watattaku, Allah anasema ikiwa mtakuwa na subira. Sikia, mbona anasemwa sana, mbona hajibu au hajui kujibu? Watu wa mada masaa 5 6. Mashitum fi masabbati ardhi, semeni mpendavyo katika kunitusi na kunitukana. Walastu ujibuhum li, hata sijibu mimi nakaa kimya. Ma min adami aljawabi walakin, sijakosa cha kujibu lakini ma min alusudi an tujiba alkilabi. Allah, simie na nukuu, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa akibweka. Na ukisema mbwa akibweka wanatia fujo, ukachukua jiwe uweke mdomoni wasibweke, la asbaha hajaran bidinar, jiwe litauzwa kwa dola, kwa sababu 4 wa 20 saa masaa 24 mbwa anaobweka wengi kweli, hutoweza we kununua jiwe. Kwa hiyo waache wabweke watakavyobweka. Jibu lako ni ile wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu bwana wewe ndio hivyo, na bado jengine umesahau. Itakiwa uambie hivi alhusad. Kusema maneno haya kwamba sizungumzii hasadi hiyo. Hapa nilikuwa nasafisha barabara, nazungumzia hasadi nyingine. Kwa hiyo kuna hasadi ya chuki na kuna hasadi ya maradhi. Sasa mimi nataka nizungumze hii ya maradhi ili mnielewe. Huko kwenye sijui nini nimesema tu kwamba hali ziko hizo, na haya ni maisha ya kibinadamu, lazima tuishi nayo. Kwa hiyo ukijiona wewe una mahasidi wengi usinune, mtaua wanipendi wale. Limadha la yahjumuna alhajara, kwa nini watu hawalitukani jiwe, kulisema jiwe? Ushai kuona ule jiwe una misifa kama nini? Kwa sababu sana wewe utaka uwe kama jiwe. Asema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashila. Bwana we, Imam Sharawi asema ukiwa unaona hakuna mtu wa kukusema sema, basi wewe umefeli. Al-insanun fashil, binadamu aliofeli ni yule ambaye hana mahasidi. Sasa shekhe, huna elimu wa kuhusudie nini? Huna mke mzuri uhusudiwe kwa kipi? Huna mali, huna chochote. Ukishaona unahusudiwa sema alhamdulillah, hapa kimeeleweka. Na wewe usinune, ujue hizo ndo neema. Unanuna nini sasa? Nasema nasikia wameniradi huko. Una kitu ndo maana unaradiwa wewe. Nabii Musa alikataa radi, rududi. Asema ya Rabbi kufa alsinati nasi minni. Watu wafanye mabubu wanansema sema hivi. Eti anambia Mungu, ambia ya Musa, usisemwe wewe nani? Lama takhidh dhalika li nafsi. Mimi mwenyewe nasema, utaacha kusema wewe. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani. Mimi nimewaumba na hapa riziki, na kila siku wanansema wananitukana. Mara ngapi waqalat yahudu Zairu bin Allah, simijitusi hiyo. Allah asema sabani ibn Adam aishatamani bani, amenitukana mimi mwanadamu. Huyo ni Allah. Mmoja kati ya wanawachuoni alienda kwa kadhi wa zama hizo, akasema yale magazeti yashanchosha, ile abradha anawia, mimi najiuzuru, nishachoka matusi mwaka mzima, kila gazeti mimi, na nchi zingine zina magazeti mengi. Yule mwanachuoni sema hebu lete magazeti ya mwaka mzima yaliyokutukana. Yakawekwa yale magazeti. Ala, mbona umekuwa mlima mkubwa? Akaambia hebu panda, akasema siwezi. Ambia weka ngazi. Yani hajaweza kupanda kwa matusi mpaka kaeka ngazi. Ile mwanachuoni ambia unaona bwana, wallahi ma zadata illa rafa'ataka ala mustawa al-ardh, unaona umekuwa mkubwa kuliko sisi. Na ungezidi kutukana ungezidi kuwa. Akaondoka na kitu kichwani. Maslamata zaujati nabiyikum madhata rajul, maneno mabaya hayo. Mke wa mtume wenu hajasalimika Aisha, kazini Aisha, hadithu lifki, maneno mabaya. Allah anasema khairi, hii khairi.
Ya Rabbi, kheri kutukaniwa mke wangu mimi. Hii ni kheri kutukaniwa mke wangu. Allah akachukua kwa njia nyingine, zikaja zile tayyibuna wa tayyibati, ikawa sababu Saida Aisha kuitwa yeye ni tayyiba ndani ya Qur'an. Yani amepata fursa ya kutwahirishwa baada ya kutukanwa. Isipokuwa sasa inatakiwa uwe na awareness katika majumba haya ya kupanga haya, maana hasidi hana kabila wala hana sababu. Haya ni maradhi tu. Yani ukisema mradhul qulubi, maradhi ya nyoyo, kuna ashahna walhiqdi walbughdha walnifaq. Maradhi tuliokuwa nayo tunaugua leo makubwa, chuki, hasadi. Sasa nyumba hizi za kupanga hizi, ukisikia unamkuta mtu ukiondoka anatia maneno mengi kwa mke wako. Huyu mama ustadhi atoke hata nje, anamwaga maji hapa na mishungi yake, hafagii na hivi na hivi. Nyumba za kupanga hizi, wewe Muislamu ukishahakikisha wengine mahasidi, utakuja kumwacha mkeo bure. Utakuja kumwacha mkeo, usikurupuke kwamba hey, ilianzaje. Kaa naye mhoji, msikilize hoja zake, sio juu juu wewe unataka kumgombanisha na watu. Hii nyumba mwaka 10 nimepanga hapa, sikusikia maneno, ushaanza. Kumbe wanaumia wao ni manungaembe, hawajapata ndoa, nyewe mmeoana, mwisho ndoa inavunjika. Uwe na uweledi mkubwa, uwe na tafikira kubwa. Mmoja alikuwa president wa pahala. Huyu president wa pahala bwana, akawa yule president ana mawaziri wawili, waziri mwenzie, na akasema huyu lazima nitamharibia. Akaenda akamwambia Aziz, mfalme, sisi tukienda mkoani kupiga kampani ili upate kuchaguliwa wewe, huyu mwenzangu anakuponda mbele ya raia. Asema mfalme mzima, president mzima anania hivi. Sasa unajua rais akishakasirika hapo ni mauaji tu. Akamwambia sasa 12 asubuhi naomba wewe naye mje hapa kabla mjaenda katika vituo vyenu. Yule bwana kumchukua yule mwenzie akamwambia, bwana, tumeitwa na mfalme asubuhi mapema, lakini tupite nyumbani kwa mke wangu tupate riziki ndo twende. Akamwambia mke wake, pika biriani, pika vitunguu saumu viwe vya hatari, viwe na harufu kali. Jamaa akashangaa, asubuhi asubuhi wanakula biriani na kachumbari ya mavitunguu swaumu kweli kweli. Akala, hajui kumbe hasidi anamshughulikia. Hasidi anamshughulikia. Walipofika ofisini, mfalme akamwambia, kaa hapo kwa kiti bwana mkubwa, unielezee mikoani vipi, inaendaje kazi huko. Sasa mfalme akamsogeza karibu ili niongee naye. Sasa mfalme, hebu nieleze mambo ya huko. Sasa ile kuulizwa, yeye maskini kaenda kulishwa vitunguu saumu, anavyomheshimu mfalme, atamjibuje mdomo wangu una vitunguu saumu? Basi akaa anaongea kujizibaziba, mfalme huko kazi inaendelea. Mfalme, unaona ananikwepa, unaona? Unaona? Wallahi hao mahasidi hao ni watu hatari sana. Haya, nenda kazini. Baadaye akaandika barua, wako ofisi moja na hasidi wake. Alipoandika barua akasema, mpelekeni yule bwana aipeleke sehemu fulani. Hiyo sehemu fulani ni jeshini. Ile barua ilipofika ofisini pale, kaja mfanyakazi kasema, enyi mawaziri, nimetumwa na mfalme. Nini? Kuna mwito wa barua, nimeambiwa fulani aupeleke. Akakabidhiwa ile barua. Sasa anataka kuipeleka, yule hasidi wake ambia, we fanya kazi, lete mimi nitakupelekea. Ambia nimetumwa mimi. Awe nipe. We fanya kazi bwana, mimi nitaipeleka. Bwana, we nipe tu, una wasiwasi gani? We nipe nikupelekee, we fanya kazi nyingine kwa sababu mimi nina safari ya huko. Lengo lake akamwambia mfalme, hata ile barua yako kapuuza, nikaona nipeleke mwenyewe. Akaipeleka sehemu. Alivyoipeleka sehemu hajarudi. Muda wa kuripoti umefika, yule bwana akaenda kuripoti kwa president. Mfalme akamwambia, vipi, mmefanyaje kazi? Salama. Barua yangu umeipata hujapata? Nimeipata mfalme. Umepeleka alipokuambia? Ndio. Umepeleka?
Akaambia nilitaka kupeleka, yule rafiki yangu kang'ang'ania ipeleke yeye. Mfalme asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia vipi, nimekishauawa. Ile nilitia saini yangu barua hiyo, we kamanda wa jeshi kanali, ukifungua ujumbe huu, huyo anayekupa piga shaba, kisha uawa. Yule bwana akashangaa, akamwambia mfalme, kwa nini umeniandikia hukumu ya mauaji namna hii? Ambia kwa sababu wewe unanitukana mimi nanuka mdomo mimi. Akamwambia hata asubuhi unanziba mdomo. Ambia mimi nilikulishwa na yule bwana vitunguu swaumu na kuheshimu wewe, na mimi siwezi kukuzungumza hivi. Mfalme akasema ama fitna ni kama moto, ikikosa cha kuunguza inajiunguza yenyewe. Hii ndio faida ya uhasidi, husda. Na hasidi anaweza akawa mfanyakazi shaghala wa ndani. Yaani husda ilivyoumbwa, hasidi anakuwa yule mfanyakazi wa ndani kabisa. Umemtoa kijijini ukawa unampa kazi ile, wewe kukaa tu na mkeo vizuri, mna maisha, inamuuma roho. Ndio maana akasema uhasidi hauna kabila, si lazima mtu akujue hivyo, anakuhusudu mengine kwa hicho hicho kidogo. Yuko house girl mmoja alikuwa akiishi na matajiri wake wawili, wanaishi vizuri, ile imemuuma, wanaelewana, wanapendana, imemuuma, katengeneza chuki hapo katikati. Yule mume anamwambia mke wake, sasa mimi natoka naenda kazini, sasa hapo hapo sheli hapo nataka nikakuchukulie kuku nini, weke stoki ya chakula mboga mboga. Sasa mwambie huyu dada wa kazi aingie kwa gari yangu akachukue vile vitu nini nini, afu arudi navyo. Sawa, hakuna wasiwasi. Yule shaghala kaenda akarudi na nyanya na tomato na nini. Anamwambia mke wa bosi, mama, mimi sitaki kusema mkasema nikakugombanisheni, mimi sitaki, ndo walivyo hivi. Nini? Kwani ufikiri tulienda wapi? Baba ana nyumba ndogo. Tulienda kwa mke mdogo, na tunaenda kila tukitokaga basi huwa tunaenda kule, na inaonekana kama anampenda, yani wanavyobusiana busia, mpango basi wa kumwacha ili niishi na wewe umfukuze. Sasa hili limezidi, akasema mwezi huu anakufukuza hapa kwako, alafu aje kuishi kwenye nyumba yako. Sasa akaambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia mambo kama haya haya. Sehemu ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi, yalijitokeza mambo kama haya haya. Wakati yalijitokeza mambo kama haya, basi kuna mganga mtaalamu, nikamwendea bosi wangu wa zamani, haya mambo yakazimwa hivi hivi, kwa hiyo mimi nitume. Nikienda kwa huyo mganga mambo yake kun fayakun. Unajua mwanamke, nitakupa chochote okoa mapenzi, yani wallahi nitakupa chochote, yani nitakupa hela, yani hela zangu za dhahabu zote nitakupa. Maskini we, hasidi hichi kijamaa hichi. Wakati ule ule kaenda kwa mume, akaambia baba, samahani. Samahani nini? Lakini mimi naogopa kusema. Wewe ukiwa mwenye nyumba unaogopa kusema nini? Wewe niambie. Ah, baba mimi naogopa. Ya muda mrefu. Alafu unaambiwa kwa mke uliompenda utapuuza jambo hilo. Sasa sana, ngoja mpandishe vioo vya gari, ngoja kwanza nipaki gari hapa. Hebu nieleze ilikuwa. Wanaweza akaua hawa. Ndio maana hizi kulukulu tuzisome sana hizi. Ni kinga ya hasadi. Wa min sharri hasidin idha hasada. Ndevu nyingi, afu mrefu mrefu kuliko wewe, anakuponda ponda. Afu hana kitambi kama wewe. Amevimba vimba humo kifua hivi. Kama ni wale Mario Mario wale. Ah! Sasa anakujaga pale wanakaa na mama. Mimi kila saa mama ananiambia usitugongee, ila ukiona babako atakurudi utaniambia. Basi hivyo mama, mimi nikaa naogopa siku nyingi kukuambia. Jamaa sema Allahu akbar, mke wangu ninavyompenda, kishaliwa mke wangu. Sasa mwanangu, kwa nini siku zote hujaniambia? Mbia nilikuwa naogopa, lakini hili la leo imebidi nikwambie, kwa sababu nisipokuambia na mimi naweza nikakamatwa na polisi. Lipi? Wamepanga yule baba usiku kamwambia mama akuchome kisu we ufe.
Afu akakutupe baharini usiku usiku, alafu waishi kwenye hii nyumba. Jamaa asema ni mke wangu kadata namna hii mpaka ataka kuniua, afi mtu hapa. Na uliwalini? Asema usiku wa leo. Wewe una uhakika unachokisema? Akaambia kabisa kabisa kabisa. Akaambia ili nikithibitisha ni kweli huyo mke afa, afu nitakuoa wewe hausigeli. Zawadi yako utapata maisha. Ami baba, lakini sikusema kwa ubaya, alisema tu. Yaani hao wakorofi kama nini hawa? Basi kanipa jambo lakini dogo tu. Kasema ufanye juu chini upate ile ndevu ya mumeo. Ndevu kidogo zinatakiwa. Lakini kasema leo siku ya Jumanne ndo siku ya wachawi, ndo kazi inafanyika, uzikate leo. Yaani tukienda kuzitoa kuzitia kwe kibuyu tu, anamchukia yule noa vizuri. Huku kamseti baba ambia leo unachomwa kisu. Usilale, unaondoka duniani hivi. Ukiri utalala. Siku zote zina power kuliko habari nzuri. Madaktari 10 au madaktari 100, 99 wampime mgonjwa wamuone afya, wote wanarudia upya. Lakini madaktari watano tu wapitishe huyo ana ukimwi, hata 50 waseme iko vizuri, hawana wasiwasi, huyo ana ukimwi tu. Jambo baya lina power. Sasa hapa ashaambiwa unauawa, hajalala, ila alikuja kulala kimachale, kafunga jicho moja tu. Afu akakoroma mapema. Huyu mke naye kaanza kumkanda kanda na nini hivi ili alale, na huyu naye akawa anakoroma, lakini hakoromi kweli hivyo. Ushajua leo unaondoka, leo unaona mchezo. Kaeka jicho kwa mbali, anasikilizia. Mke anaanza kumgeuza geuza mume, kalala, una kalala. Yule unaona anantesti hapa. Akaona bibi anaamka, ile kuamka akaangalia hivi, kaona mke kaenda kutoa kisu, asema yale yale alosema, unaona? Mke anakuja na kisu kakishika hivi. Jamaa anaona kumbe huyu naye anataka akachukue zile ndevu ipelekwe kwa mganga, mapenzi yapatikane. No. Annamam, maana ya fitna ni kupeleka maneno liyufsidaha, ili uyaharibu, unayapeleka vibaya. Jambo halikuwa hivyo, lakini unalipeleka bila aksi, ndo maana ya fitna. Ndo maana anayeamsha fitna amelaaniwa vikali na Allah. Basi akafika kwenye kidevu cha mumewe, anapeleka kisu, mume kakamata mkono, ambia jambazi mkubwa we, utaka uniue kwa tamaa zako, unakufa we. Wanaopendana hawa. Wauzia mafundi uongo, mafundi waongo, illa ma rahima rabbi. Mpe gari yako atengeneze. Shekhe, ukija dakika mbili tayari, ukija hayupo, kashachukua kazi ya mtu mwingine. Mafundi. Sasa hivi mbona haijaluka shehe wangu? Ambia bando lilikata. Lakini sio Abdallah, sio Sheikh Omar. Umeona? Wanawake wana wivu balaa. Biashara ya tatu kwa bahati mbaya, kawauzia wasomi, kawauzia mashehe, kawauzia walimu, hasadi. Muhammad Idris, hasadi ya elimu. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya hasad sio mambo ya khurafa, yamethibiti ndani ya Qur'ani shekhe. Ya shingo kumepita nini hapa? Kuna nini? Hakuna lolote. Ni kukumbushana tu kwa njia nzuri nzuri. Na mimi sina neema ndo maana sihusudiwi, sawa? Hasadi ya pili niliyoikusudia ili nifunge, ghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati musawwimina minal malaikati murdifina. Zote ziko hizo. Katika vita vya Badri mlivyokuwa mkimuomba Mola wenu akakuleteni kundi la malaika 1000. Maadui walikuwa 1000 na kasoro, malaika nao walikuwa 1000. Sawa eh? Sasa maana yake nini? Ina maana kila malaika alidili na mtu wake. Kwani Mwenyezi Mungu angemteremsha Jibril asingetosha kumaliza mchezo? Hao 1000 wote wa nini? Yaani hizi ni hiwar Mwenyezi Mungu ataka kuzungumza Kadri ya upeo wa akili zetu tupate kuelewa, kwa sababu anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li. Sasa kupitia jambo hili pia kuna lugha ya kuegemezea jambo, lakini haliko hivyo. Tunasema Allah yuko kila pahala, si kweli bwana. Mungu yuko kila pahala. Haya, mpaka chooni Mungu yuko, atakuwa Mungu gani huyo? Mpaka ba atakuwepo? Guest house yupo Mungu kule? Hayupo chooni Allah. Ala al-arsh, amestawi katika arshi yake. Sasa hivyo alivyostawi hapo ndo utajua sasa mpango wa akili yako, ufahamu ilma. Kuna automatical zake, elimu zake ndo zinaendesha mambo duniani. Allah, unaendesha gari, Mjapani yuko Japani, lakini kasha kasmia, kasha kadiria ile automatically. Ukiweka D au long drive, gari gia zenyewe zina engage, valve ya kwanza, valve chesi, valve ya tatu zenyewe zinaingia. Si kwamba Mjapani yuko pale, ile elimu yake ndo inasababisha ile gari ipate kusurvive. Basi Allah naye ametumba hivyo hivyo. Sasa hizi riziki zetu hizi, make ndo wasiwasi huko hapo. Sisi bwana hatutafuti riziki, hakuna anayetafuta riziki. Walan tamuta nafsun hatta tastaqmil rizqaha, hakuna roho ya mtu itakufa mpaka riziki yake ikamilike. Na huli riziki ya mwenzio yako tu, isipokuwa hizi riziki zetu hizi zina amakina, zina mawatina, zimewekwa sehemu tofauti. Moja imewekwa Tabata, nyingine imewekwa Marekani, nyingine iko Masri. Ukilala ndani, nani ataenda kukuchukulia riziki yako? Kwa matatizo. Yaani kuna watu riziki zao lazima ale makofi, na ni riziki yake. Yaani kuitafuta riziki yake ametafuta majanga. Na kuna mwingine riziki yake na malaika karibia 70. Na ingekuwa si hivi mashetani washatutoboa macho zamani sisi. Ukifanya ya macho hivi kuna vitu vinapita pita hivi, baadhi wasema pengine ndio wingi wa malaika. Hapa tuna raqib na atidu tayari wa kuandika kheri binadamu mmoja, wale malaika tu wajulikanao wa kuandika kheri na shari tayari anao binadamu mmoja tu. Kwa hiyo malaika wengi, tuna hudamu wengi katika malaika, lakini tuna karina, kila mmoja anaye karina. Usema al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudur. Al-khannas kina Ibn Kathir nasema ni karina, huwa alladhi ukila bihi, ambaye kila mmoja anaye jini amewakilishwa naye, hata Mtume sallallahu alayhi anaye jini. Kutenda kheri kwamba taka niamke nisali, nitasali baadaye, hamna shida, ndo huyu. Ila wa Mtume yeye kasilimu. Kila mmoja huyu jini anaye, na huyu jini ni mshenzi kweli kweli huyu, tutumie lugha hiyo hiyo. Ndio maana ukiingia chooni omba dua, ukilala omba dua, usipoomba dua ukivua nguo linakuchungulia hili. Katika maelezo katika hashia ya Bulughul Marami kwenye udhu kule, nasema mmoja wenu akichukua udhu avae nguo yake, kwa sababu shetani wake atamtizama makalio yake atamcheka. Eh bwana eh. Sasa usikubali vitu kama hivi. Sasa kupitia mazingira ya sampuli hii, ndo maana zile aibu zako, unajua mtu anayeomba dua ramli haimshiki, kwa sababu yule jini wako akifuata na majini wa mganga, mwambie bwana, hebu tuambie full information kuhusiana na, kwa sababu kasha kuona yule kila kitu. Lakini kila unapoenda dua hafiki. Wewe bwana, tupe details zake, sijui chochote bwana. Yaani unapomwona mikanzu yake, yani nikijaribu kuingia ndani nasikia bismillah, mimi mbio. Nawaambia watu wangu la asha, la mabita liyauma wala asha. Hamna msosi hapa wala kulala, tunaondoka sisi. Lakini wewe ndugu yangu huna cha dua, ukiingia ndani kikofia kule, kizibao kule, msuli kule. E bwana, vipi unalala kama mtoto? Ah bwana, joto, na unajiachia. Anakutizama aibu zako, huna dua wewe. Karina wa kwanza huyu. Wa pili, malaikatu asliyu. Kila mmoja anaye malaika wa asli. Huyu malaika wa asli kazi yake, waqala sadiqu almasduqu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yauma, ikaja alaka, ikaja mudgha, kisha mwisho mwisho thumma yursalu ilaihi almalaku fayanfuhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati bikatbi rizqihi. Umeona maneno hayo? Hapa kuna riziki itakayoandikwa utakaokuja kula hapa, na hiyo lazima ule hiyo, yani hiyo riziki hiyo lazima uile. Sasa huyu malaika tuasilia, yeye ndo ramani ya riziki yako. Tabata kuna 1000 ni riziki yako. Kariakoo kuna 300,000 ni riziki yako. Sasa wewe ndo unaamka na jazba zako, leo hizi nguo nkauzie wapi haya mashati, ngoja niende Tabata. Huyo anakuzuia, yuqbidh, anakwambia usiende Tabata. Ukienda Tabata ile buku utapata, lakini nauli yenyewe utakuwa deni, afu utashinda kutwa nzima, utakopa hela ya chakula. Kwa hiyo ni riski yako, lakini utaingia madeni. Kwa hiyo usiende. Sasa ile nitapataje? Wewe tulia, nenda kachukua ile ya Kariakoo, pale kuna 300,000. Nenda posta kuna 200,000, nenda sehemu fulani, kesho kutwa una milioni kadhaa, nenda fulani. Siku nyingine pale Tabata utapita tu, hata kama kuenjoy au utaenda kwa maulidi fulani, utapewa mlango wa Barzanji, aljannatu wa naimu, atakuja mtu kukutunza, atakupa lile buku, itakuwa ziada tu hiyo wewe. Huyu malaika ni muhimu. Sasa janga lilokuwepo pale ambapo hakuna riziki yako ndo unapokwenda, pale ambapo kuna riziki yako ndo unaenda kupatia matatizo. Ndo pale mtu anaambiwa amepatwa na aini au amepatwa na hasadi. Na mtume wetu akasema kama kungekuwa kuna kitu kinaweza kikatangulia kadari ya Mungu, basi ilikuwa ni aini. Hii hatari kweli kweli. Kwa sababu hii, yani kuna baadhi ya mambo yakikukuta unafunikwa na vivuli ambavyo vitabatilisha, vitaisumbua hiyo riziki. Mfano wa zina yurithu alfaqra wa qasra al-umr. Zina inarithishia ufakiri, ule ufukara kabisa, kwa sababu ukienda kuzini hata vivuli vya mashetani vinakuvagaa pale, kwa sababu huko na radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapozini kwanza imani pale haipo hata kidogo, haikusanyiki maasi pamoja na imani pamoja na kumaasi Allah. Kwa hiyo pale kwanza unaanza kuvaa nuksi ya kwanza. Kitu cha pili, uktulul wazgha. Mtume anasema maneno hayo, kama mnajua muweni mjusi kafiri, huyu ana hasadi. Mtume wakati yupo katika lile pango ghari nini lile ghari Hira, Basi wakati anatafutwa mjusi kafiri alikuwa akitoa kwa ulimi, yumo humu ndani, ingieni, huyu mjusi huyu mkorofi sana. Na hadithi ya Mtume anasema nyama vilivyochochea ule moto wake alwazghu, mjusi kafiri naye kaja kuwasha ule moto, mchomeni huyo, ana maana mchomeni huyo. Angalia kina hasadi hichi kimjusi hichi, unakiona kinapita pita ndani ya nyumba, basi kikipita kwenye nyumba kina ubawe kile, na kikidondokea kwenye mchuzi ndo unakuta familia zimekufa. Nchi kama Australia zimetenga mpaka bajeti za kummaliza mjusi kafiri. Wallahi nakwambia siku dunia itakuja kusilimu kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwa comment Waislamu wana roho mbaya, mjusi kafanyaje? Kafanyaje? Hasidi huyu. Lazima ale jiwe. Mjusi kafiri. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mjusi kafiri alinitoaga mbio, nilikimbia kweli kweli. Hata nilikuwa sijui ataka nifanye nini kafiri yule. Na nkafiri kweli yule mjusi. Na inshallah nikimuona, hata sasa hivi nikimuona hapa na cha mhadhara nitakumkunguta kwanza mpate thawabu zangu za bure. Kuna wanyama lazima wakungutwe. Alfar, panya wana madhara hawa, wapigwe. Nyoka, na unapata thawabu tele. Hakuna mbadala. Yaani ukiwaona hawa mapambano, sio unamuona nyoka unaweza kuomba dua rabbana atina fil, utagongwa wewe. Muwe huyu upate thawabu. Na mjusi kafiri anaita hasadi. Na binadamu, ile hasadi niliyoisema, asa binadamu saa nyingine zaidi ya jini. Binadamu ana hasadi mbili, ambaye anamzima yule malaika ambaye hasadi zake inatokea sumu yake mdomoni na machoni. Yaani kuna mtu akikupiga jicho, naona unanenepa siku hizi, umekwisha. Yaani mchawi nafuu. Na hawa ndio wamejaa kweli kweli. Ndio maana Mtume akasema, Sheikh Haji kashatoka. Bahati yake ngempiga hichi kirungu Sheikh Haji. Mtume akasema nuksi ya mipango ni kuitaja. Hata uchumba ni mpango, uchumba ufichwe. Sibakie kama siku 14 utangaze ndoa. Wallahi ukitangaza uchumba huyo binti umuoi.
Rafiki yangu Sheikh Haji hapa akatangazia binti, yani nakuambia mashallah bikra hiyo. Sasa kaoa kaka yake huyu Maulana hapa. Watu washapiga aini, yani ndio jamaa achukua mzigo, ina maana jicho likadondoka. Binti siku mbili tatu, mimi sitaki mambo ya ndoa, kama ni mahali yako nirudishe. Imerudishwa mahali. Imerudishwa mahali. Wewe ifanya mjanja kuliko mtume. Sio kwambia kama unajua zaidi, watu wanajua zaidi. Yaani ukiwa na jambo zuri, mtu akiumia tu ndani ya moyo, sema mashallah, mwingine asema mashallah hapa, moyo mweusi lazima akupe kichapo. Hasadi. Muogope macho ya watu. Mtume akaambiwa kwa elimu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini kwa mijicho la yuzlikuna kabiabsar, wanaweza wakakudondosha kwa macho. Ile mijicho ya mizee ya Mikuraishi ya hasadi, wanaweza akakudondosha, jicho linang'ana. Yataawadh min ayunil insi wal jinn. Ye mwenyewe Mtume maisha yake kila siku alikuwa akijikinga na alikung'utwa aini na jicho la shetani, alipigwa aini moja nzito. Huyu ni mtume wa Allah. Aliuza nywele bwana. Siku hizo sasa akaletewa dawa, na hii dawa nitakuonesheni alivyoletewa dawa. Kipindi hicho yuko anarudi analia, kesha kumutwa tayari bila sababu tu. Hivi vijitoto navyo hivi viharashi hivi, jamani, unampigia nini mwanangu? Ndo mzuie mwanao huko asije kucheza huku. Jamani, jamani, huu mtaa huu. Na ukiwa na hasadi shekhe, hata uwe shekhe hawakuiti shekhe, unaitwa jina lako Swalehe. Ukishuka tu pale Swalehe, watoto wengi mahafidhi, watoto wengi wamesoma, kwa hiyo anapigwa hasadi wenyewe kwa wenyewe. Unamkuta mwalimu hana maendeleo tena ya Kiqur'ani, kila akisomesha watoto wakifika pazuri wanamkimbia, wanaenda kwa shehe mwingine. Yeye kapata tabu nao kweli, afaidiki nao. Yeye kapata tabu nao kweli, afaidiki nao. Mimi ndo shehe wao. Alhamdulillah nimewalia. Akanipiga sana huyu bwana. Mbona mwanafunzi kanona? Shehe ana hasadi. Na si ajabu hawa wanafunzi wa kamradi. Yule mzee tumesoma naye kimzinzi kama nini yule. Yaani unaambiwa hata usoyafanya hasadi. Amejaa, umezidi misifa. Hufichi vitu vyako. Ukiitwa tu Upanga kwenda kufanya dua huko, shehe nimeitwa na Wahindi Upanga. Ndo nini sasa shehe wangu wewe? Fanya siri yapite. Mambo mazuri kila mtu anayataka. Maisha yapo midomoni mwa watu, usizungumzwe zungumzwe ovyo. Watoto majina uombe Facebook. Haya makeke makubwa, sifa. Mtu anamsindikiza mtu airport tu, wala yeye hasafiri. Akifika pale nipige picha, kashika ngazi ya ndege, piga piga basi hiyo foto, piga pia. Alafu anaandika hatuendagi mbali, hapa wapi, hapa wapi? Si hapo airport umesikiliza sindikiza mtu ustadhi wangu. Basi hata safari ya kidawa mtu lazima atangaze, ndio tunaenda huku tunapokelewa, hasadi zinakukuta hapo hapo, utoki, utaishia humu humu. Yaani wewe ukienda mbali Kariakoo umerudi hapa, utoki. Hasadi. Kwa hiyo Mtume asema tufiche mambo yetu. Mambo yasihadisiwe ovyo ovyo, neema zinafichwa. Kwa hiyo inaweza ikaingia katika nyoyo za watu. Jambo la pili, isipoingia katika nyoyo za watu, inaingia katika iktisadiyan, economical, katika mambo ya uchumi. Sasa huyu malaika akiwa hafanyi kazi, Allah anaweza akakutafutia weye sababu za kufilisika. Una majumba mji huu, ukaanza kuuza nyumba moja baada ya nyingine, wallahi ukaenda kuishi kijijini na hela ya kodi unarudi, unachemsha hapa mjini, unaondoka. Hii hasadi hii. Na alama ya hasadi we mwenyewe unaijua. Hata uso wako ukiwa unabadilika badilika rangi. Kuna baadhi ya watu ukimtizama, mbona alikuwa mweupe jana, mbona mweusi, yani unabadilika uso wako rangi. Hii ni alama ya hasadi. Mtume alikuwa akimtizama mtu tu anamjua huyu ana hasadi. Anasema fulani kamuogesheni hasadi, ametizamwa na jicho baya. Na hii hasadi ipo kwenye macho na mdomo kwa binadamu. Na hii hasadi kama unayo, yani kama ushawahi kusifu jambo la mtu likaharibika, maana kuna watu, samahani natumia lugha kali, wanasema, mtu anasema mwanangu ana kimavi, na ana kimavi kweli. Akishika tu TV ya mtu lazima ivunjike. Akiendesha gari ya mtu tu lazima agonge. Kuna watu hao. Basi ukiishi naye maisha magumu.
Akiondoka tu nafuu. Kwa hiyo kuna watu pia wana hasadi automatical, kwa hiyo kazi yao kudhuru watu. Sasa huyu mwenye hasadi, iko njia ya kutolewa hii hasadi, njia nzuri ya kisuna, kwa sababu si kwamba hasadi atadhuru wengine, hata yeye mwenyewe ataangamia kwa macho yake. Yaani hasidi si kwamba aumiza watu, hata yeye mwenyewe. Ndio maana tunasema kioo kina hasadi. Ukiwa na mijicho ya hasadi, ukienda pale kwa kioo unaji kweli kweli hasadi. Unaweza ukamtizama mtu tu anapanda juu kwa jumba, mara kashavunjika. Hasadi hiyo. Na mtu wa hasadi ole wako akuambie wewe utatafuta hasa awe ndugu, hutouza kweli. Yaani hasadi ya ndugu mbaya hatari. Na wengi washaambiwa hivyo. Yaani ukiachwa na mwanaume mwenye hasadi umekwisha maisha. Basi mwanamke azifungi kalenda maisha. Kesha loga, haja kuloga ulimi. Hasadi mbaya sana hii. Maneno mabaya, kwa sababu kuna malaika kuna wakati wanapita kuchukua maneno kuyafanya dua. Sasa hasidi amehusudu, ni muda wa kuchukuliwa maneno, habari yake kubwa. Utachemsha hapa. Hasadi ya tatu inaweza ikaingia katika maradhi, ukawa unaumwa lakini hata hujulikani nini kinachokusumbua, namna kama hii. Hizi zote ni mitandao hii ya hasadi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha jinsi ya kuondosha hasadi, na mimi leo nitaka nioneshe tiba kama tatu tu mnufaike nazo, lakini hili ni somo pana, nitakuja kulieleza. Sasa hapa niseme kitu kimoja ndugu zanguni, miji ya watu ina hasadi. Ukisafiri ukiwa unaenda Masri pale airport, kuna dua ya kuingia mji ili ukingwe na, lakini pia usiku ukiingia, Allah sema misharri ghasiqin idha hasada, usiku wenyewe unakuja na hasad pia vile vile. Nyumbani kwako ukipata wageni, umeelewa jamani, ukipata wageni, shangaa yule mtoto wake akamuua kwa kumshangaa kwa nimepata mtoto. Jicho la hasadi maskini, ile du du ni mbaya sana. Yani ukishangaa kitu kuna maneno ya kusema, sio ukija wallahi huwezi, kwa sababu fanya uone kama haija kurudia, kwa sababu kinga ya hasadi ukifanya kinga ya hasadi mara moja, piga kitu chake kinamrudia utoka. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jiblataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jiblataha alaiha. Dua ya mke ile ile ndio kinga ya kununua chombo. Shika sananziri injini ile mashine. Hasadi. Mzee wamekaa vijiweni, hasadi. Mzee wamekaa vijiweni, hajui hata mambo ya kumkinga mtoto. Ambia bwana, amana limeshuka simba, simba limeshuka. Yaani mtoto wa kiume. Mwaka wa pili, mwanangu amezaliwa simba. Yaani sio nyati, simba. Wazee, simba. Haya haya. Hasadi ishapita hapo. Baada ya miaka 10 20 mbele, anaulizwa mzee, vipi kule kuhusiana na wale simba? Wananitafuna mwenyewe wale masimba. Watoto mateja, juzi katoka kuliwasha kofi, si ndio uliwasifia hawa? Uliweza kuandaa. Nabii Allah Yusufu kachinjiwa mbuzi 100 za kukingwa na hasadi wakati anazaliwa. Wewe hakika si umeishia shetani, utajua mwenyewe. Mwingine hata mbuzi wa ile hajachinjiwa. Bwana, kama hujachinjiwa kachinje sasa hivi, kajiharibika. Yaani wengi wana historia. Mwanzo ulikuwa siko hivi kwa sababu wewe ulikuwa kiburi wewe. Ukiambia bwana tafuta mashehe uombewe dua, mimi siamini vitu hivi. Yaani hataki kabisa mambo ya dua. Mwisho chali wengi si wanakuja hapa wala si wasemi. Ambia brother, unajua nilikuwa siamini. Hasa wale wa ndugu zetu al-akhi, nilikuwa siamini al-akhi. Ukisikia al-akhi wewe umeshakwama wewe. Al-akhi wewe alikuwa siamini. Amini. Ndo utaamini sasa. Ndo utaamini sasa. Tulia, unyolewe, utengenezwe. Ya man la lahu wirdun fa innahu kird. Kwa hiyo hasadi zinakuja katika njia hizo, na mtu alikuwa hasadi anaweza hata akaharibu biashara zake mwenyewe, kafungua mlango wa biashara, kuangalia mashati makanzu anayouza, ai bwana nimejaza, hapauziki kitu hapo. Anaweza akanunua redio yake nzuri, TV yake, akaiunguza na macho yake. Angalia hasadi ilivyokuwa mbaya. Pia akija nyumbani kwako hasidi, nitakufundisheni, akikaa pahala mtu ukamhisi ni hasidi kwenye kiti, pafanyie kazi hapo. Nitakwambieni sasa hivi. Kwa sababu mtu anaweza akaja nyumbani kwako akakuona na mke wako mnapendana, my dear, kaona kule chumbani, hasidi kashapiga jicho, asalala, wanakumbatia hivi yani. Yani mimi na wife paka na chui.
Kisha baadaye Aisha, mimi naondoka. Akiondoka huku nyumbani unaanza ugomvi mpaka talaka, mjui umeanzia wapi. Hasidi keshaona huyu. Wanasema wanachuoni, kaja mgeni kaacha husda ndani. Sasa wazee wa zamani ilikuwa akija mgeni nyumbani hawamjui huyu anacho kijicho au hana. Kwa hiyo wanampa chakula, akishapewa chakula akinawa mikono, yale maji ya mikono walikuwa hawayamwagi wale wazee. Walikuwa wakiogesha familia nzima na watoto pamoja, kanawa mikono, wasema hatujui mgeni wetu kashangaa nini humu, asije akatuacha tunagombana tunaumwa, asije akaondosha riziki yetu humu. Husda hizo. Sasa tiba, naomba nitoe tiba ya mambo matatu tu, maanake sasa hapa ukizidisha watu watakuwa hawaangalii tena mawaidha. Kwa hiyo hasadi ya mwanzo ni ile ya ubinadamu ya chuki, tujitahadhari nao. Hasadi ya pili ni hii ya maradhi. Tiba hii naomba nitoe, mtu akikuangalia kwa jicho alafu ukapatwa na madhara baada ya kukuangalia, hii inaitwa aini. Lakini mtu akakuangalia afu akasema kitu pia ukapatwa madhara, hii inaitwa hasadi. Kwa hiyo alaini wal hasadi, kijicho na hasadi ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja, vinashirikiana. Kwa hiyo hasadi inaweza ikapatikana kwa macho au mdomo, au hasadi inaweza ikapatikana kwa alwazagh, mijusi kama ile mijusi kafiri. Hasadi inaweza ikapatikana kwa kuingia katika miji au kwa kuingia visa, na hasadi inaweza ikapatikana hata kwa jini. Hata majini wana husda. Hapa tumeona Nabii Allahi Ayubu kahusudiwa na jini. Nabii Allahi Ayubu kapatwa na jini, kwa sababu pia jini anaweza akakuhusudu kwa kutenda kwako ibada vizuri, akakuhusudu, ili halina mashaka. Nabii Allahi Ayubu alivyopigwa na jini, na kufundisheni dawa aliyoitumia, nawe iwe dawa yako, alafu tuombeane Mungu. Katika marafiki wengi walimkimbia wakabakia kama wawili. Wakuwa kaif halaki ya habibi, bwana mzima hujafa bado? Eti ndo marafiki yako. Sawa na hasadi anachukiwa, alafu wanamsengenya huku anasikia sema lam yabtalihi llahu ayuba illa bidhanbin amila, huu mwaka wake katenda dhambi huyu, Mungu anamuonesha. Ushai kumuona mtume kaumwa kama hivi? Ana mambo watoto wafe hivi hivi, mwanga yule nabii yule. Angalia hasadi, eti hao ndo akhilla, ndo marafiki hao. Maskini analia tu, anaona wadudu wanatafuna mwili, ya Rabbi nipe subira mimi. Kisha mkewe Alwafia hodari huyu, mume wake akawa sasa hana kitu, naye alikuwa na mali kaitumia. Ukiishi na mtu wa hasadi pia nawe unafirisika. Akaitumia ile mali nayo kushinei, Wahindi wanasema hivi, ikaisha hamna kitu, tahati alqadhiya. Akawa anaenda kuapply vibarua, wakimjua ni mke wa Ayubu, mfukuzeni atatuletea maradhi ya mume wake hapa saizi. Sasa tufe njaa. Basi zamani wanawake wa zamani wananunua kwa mtu mwenye nywele ndefu, nao wanaunganisha nywele zao. Yeye alikuwa nazo, akawa anaenda kuuza nywele. Leo anakata upande huu wa nywele, anapata bamia na nyanya chungu, anachemsha, wanakula. Kesho huku thamani hiyo utakula mpaka lini? Siku mbili mwanamke kipara, na mwanamke kunyoa kipara haifai. Hata tukienda hija wanawake hawanyoi vipara bwana. Sayyidina Ayubu anaamka kidogo, anaona chakula mezani. Akamwambia mke wangu, hatuna kazi na ushafukuzwa, umetoa wapi? Kaogopa kusema. Akamwambia bwana, usiongee sana, wewe unaumwa, kula basi. Ambia wallahi lan adhukta hadha at-ta'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, niambie umetoa wapi, sionji. Akamwambia niliuza nywele zangu. Ambia yani unauza mwili kwa njaa. Alhurra tamuta juan wala taakul bithadiyaiha. Muungwana mwanamke anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia matiti yake. Na huyu kauza nywele. Akinipa afya leo au kesho, na kupiga mijeredi 100 kwa kitendo ulichokifanya. Na alimpiga kweli, lakini aliweka tu vijiti kukamisha ile nadhiri, akampiga navyo. Lakini nadhiri lazima uitekeleze. Huyu mwanamke akamwambia, ya Nabii Allah Ayub, sasa si umuombe Mungu akuponye, tunapata shida. Akamwambia, kama ishna fi rakhai, miaka mingapi katika raha tumeishi? Ambia miaka 80. Ambia sasa lanadu Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Na mimi siombi ndugu yangu, 80 ya raha, miaka 80 ya shida. Angalau ikifika hapo ndo utaona nitanyanyua mikono mimi kuomba. Allah anamsifu, inna wajadnahu sabira.
Hakuna mtume aliosifiwa kiasi hichi. Tulimkuta huyu ni ngome ya subira. Ni'mal abidu, mja bora kama huyu, innahu awabu bwana. Tena ikuja wadhkuru abdana Ayub, wasome waeleze hizi habari za huyu mwamba huyu. Sasa huyu mwamba Nabii Allah Ayubu katuletea dawa ya shaitani, hasadi. Mkumbukeni Ayubu sasa, ili mpate dawa za mihasadi yenu hii. Wakati anamuomba Mola wake, anni masani dhurr, nimepatwa na hasad, nimepatwa na aini, nimepatwa na sikuwa hivi maisha yangu, nishafulia hivi sasa, ishfini, niponye. Hakuomba hilo. Wanachuoni sema oh, kama wafai sasa hivi bwana. Muislamu ukiwa umeamka tight, vipi hali yako? Bwana jana nilikuwa tight lakini kidogo leo nafuu. Kumbe leo ndio balaa. Vipi anaumwa bwana, sina raha kabisa. Bwana mimi tumbo limenishika. Au nishindi mimi. Mimi nimefunga injini ya bata wallahi. Sasa ila kumwambia mtu aibu hii. Usiseme seme. Akasema tu anta arhamur rahimin, na wewe unajua cha kufanya ya Rab. Basi Mwenyezi Mungu akamwita Jibril, akamwambia mchukulie hii dawa. Hii ilitoka katika Saidalia. Hakuna irqidh birijlik, hebu gonga huo mguu hapo. Ta. Alivyopiga mguu yakatoka maji. Yakatoka maji. Akaambia haya maji, maskini analia, au kaliwa na mbwa mwitu ameona nyama nyama tu hapa. Ambia ana Ayub shafani Allah, usilie mimi ndo Ayubu. Allailu mahma tala fala 14, akapewa watoto 27. Sasa wanachuoni wanasema ukipatwa na hasadi, la yadri alghaniyu mata yailu wala yadri alfaqiru mata ghaniyu. Siku tatu tu unaweza ukafirisika, na ukiondosha hasadi, kwa sababu inaondoka hapo hapo hasadi. Baina ya siku tatu unaweza ukashangaa mambo yako yakawa super kuliko zamani. Kwa hiyo hata masahaba walihusudiana wao kwa wao, ikawa mtihani. Kwa hiyo si kwamba ni mtu mbaya tu ndo anayehusudu. Sasa muda tumeuchukua sana, naomba nioneshe tiba tatu. Naomba nioneshe tiba tatu. Inshallah Sheikh Abdallah atatukumbusha. Atakachotukumbusha Sheikh Abdallah, nitakuja kuonesha tiba ya yule mtu ambaye ana macho mabaya. Kila akishangaa mambo yetu yanaharibika. Tusimwambie shughuli. Kuna watu hawaagwi safari, usije ukamwaga. Yaani ukimwaga gari inaenda kupata pancha au inaenda kupinduka. Sisi mwaka juzi fulani tulitoka Tanga kwenye maulidi, ustadhi wetu mmoja akatuintroduce, akiwemo mzee Abubakari, akiwemo kari wetu Abdul Latifu, gari nusu iwe na ikamvunja mtu mmoja mguu, light off gari. Kila mmoja hii hasadi, hasadi sana. Maana watu walikuwa wakishangaa gari hiyo. Sema watu wenyewe walikuwa watu wa Qur'ani, vimepambana, vimeumana. Lakini kijicho kilikung'utwa cha kisawasawa. Hasadi hatari kweli kweli. Sasa kirafiki tu, sisemi mtu mwenye hasadi ni mchawi, msinielewe vibaya. Kama kakaako au shangazi yako alikuambia we mtoto una macho mazuri kweli, pale pale ukawa kipofu. Kama alikuambia da, kwa mfano mimi zamani aliniambia mtu na mstiri jina lake, haka ndo kamkeo waka kazuri kama kaarabu vile. Bwana tuligombana, tulidundana kweli kweli. Sema hasidi mkubwa bibi huyu. Nilienda nikamwambia nitengenezee dawa. Kwa hiyo kama kuna mtu alikwambia umepata kazi, alivyosema tu hivyo ukafukuzwa, akufanyie dawa. Dawa yenyewe ya kwanza ni hii hapa. Umeona haya maji? Umeona haya maji haya? Haya maji yamewekwa kwenye chombo haya maji. Hapa chini kuna sajadati, kapeti. Ili kapeti tunaweka hapa. Umeona bana? Tukiwa tumeweka hapo kwa kapeti hapo, kwa hiyo tuweke hii, maana hamuangalii peke yenu, kuna mtu pale kwa video ndo kaangalia, mbie hiyo ndo nayo hasadi hiyo. Kaangalia kwa makini, utapona inshallah. Utapona inshallah. Na mtuombee dua tuwe na subira, maana hapa tuna njaa hatujala hivyo, asiri inakaribia. Hii nayo ishapigwa hasadi haisimami, unaona sasa? Hasadi mbaya na mchezo.
Ni watu wanaongea nini yani?
Wanasema si lazima mtu awe ana macho, hata mtu anaweza akawa Ni mpofu wa macho pia akawa na hasadi ya macho vile vile. Lile jambo tu akilisikilizia pia likapatwa na hasadi. Sasa ukiwa kwa mfano nilienda Mombasa, Kenya, nikamkuta bwana mmoja kijana mzuri sana wa Kiarabu, maskini yule kijana kawa kipofu wa macho, kipofu kabisa. Shangazi yake alivyokuwa mdogo alisema, huyu mtoto atakuja kuua watu mtaani, huyu ana macho mazuri kama nini, mtoto wa kiume analembua. Yule bwana akapata upofu. Nikamwambia yule shangazi ndo anayo dawa. Shangazi mwenyewe kesha kufa sasa kule kaburini. Na hapo hapo kuna mtoto mmoja, wallahi leo ni Ijumaa. Huyu mtoto nilikuwa Kenya, nisikilizeni ndugu zanguni wa Kenya. Huyu mtoto yupo huko sehemu zinaitwa Kilifi. Nilipofika pale kuna mtoto mdogo wa Kiarabu. Huyu mtoto kipofu. Kuna redio pale inaitwa Redio Rahma pale Mombasa. Nilikaribishwa kwa redio ile, nikaombwa nizungumzie hasad. Maana zimejaa hapo hasad. Karibia 99 katika 100 zimejaa hapo. Nikaongelea hasad. Ni ghorofani pale redioni mwao. Kakaa pale chini kabla kipindi hakijaisha, asema huyu shekhe akitoka na mdaka hapa hapa, sitaki kwenda huko ofisini kwake. Midamu yuko Redio Rahma. Nashuka ambia wa mwanzo mimi mteja wako. Haya mama vipi? Hata kipindi hakijaisha ambia nilikuja na simu yangu nakisikilizia hapa hapa mpaka nafika kabla hujaondoka. Wewe ndio Sheikh Michael? Nikamwambia ndio mimi mama. Kaanza kulia. Angalia mtoto wangu, nimemaliza madaktari wote dunia nzima. Kila tukienda hospitalini naambiwa mtoto macho yake mazuri mazima, haoni. Mimi mgumu kulia, lakini yule mtoto aliliza. Mtoto mdogo mzuri, unamkuta anasimama maskini anapapasa, mara kajigonga ukutani, inatia huruma sana. Asema kazaliwa macho mazima mpaka anamfungia ndani. Wale wanawake majirani kila mmoja anasema, mtoto mzuri, mtoto ana macho. Asema mpaka siku moja nikamropokea mama mmoja nikamwambia, basi nendeni na nyinyi mkazae na baba yake mpate mtoto kama huyu. Basi yule mwanangu kasifiwa, macho yakawa hayaoni. Yule mama nikamwambia, je, kuna mtu yoyote unamudu katika walomsifu? Ndio. Nikamwambia sasa huyo nataka nikuelekeze afanye dawa, huyu mtoto ataona. Wallahi yule mtoto aliona, Sheikh Nasoro.
La la.
Kaona. Amekuja sala ya wallahi wa billah. Leo ya umul jamaa anakuja yule mtoto, tumekaa pale ofisini kwangu magharibi pale. Yule mtoto nikawa namfanyia sasa. Jana nilimfanyia testi hajaona. Sasa leo nampelekea chupa ya maji hivi naona anachukua. Ananiomba hivi hivi, nikatupa hivi naona akaenda. Kwanza, maana kuna vitu vinashtusha. Nilikuwepo huko kunaitwa wapi huko Nyamisati huko Rufiji huko. Kuna wachawi hatari 80. Mimi nimeenda Kidawa, nimezunguka kweli kweli. Sawa? Natoa hutuba ya Ijumaa, tumeanzisha msikiti hapo, ilikuwa ruhusiwe. Yaani ukitoa hutuba usiku unatumiwa nyoka nyumba nzima. Basi natoa hutuba ya Ijumaa, kadondoka mtu hapo hapo. Yaani kafia hapo hapo tuko msikitini. Naona mchezoni. Kesho wasema hapa hatuji kuswali hapa, nyewe tablighi mnatudanganya danganya sisi. Na si wenyewe tukaona wamba kesho majanga kweli. Mimi nishawahi kuletewa kijana wa Kiarabu dai kumtibu. Mafia huko kapita kaambia kuna jiwe ili msilichokoze. Si askari wa nani? Wa Allah. Mbingu ya nani? Ya Allah. Kaenda kulitia makofi ili alidhuru wala alinufaishi. Usiku kaanza kubwata kama mbwa. Ah! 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 Basi moja kwa moja hashikiki, kawachizi mpaka leo. Mpaka leo katua markazi pale maskini.
Allah.
Miji saa nyingine na mambo mengi. Kwa vitu kama hivi hasadi hasadi si vya kupuuza. Yaani kuna baadhi ya maustadhi akishaanza kuswali tu wachawi wote mji mzima anaweza yeye. Wewe aloge mtu waone wewe, usiseme maneno kama hayo. Muombe Mungu usifitinishwe, utakauka kweli kweli. Basi yule mtoto yule mama wakati naletewa nimsome ruqya kule Nyamisati, mimi najua ni mlemavu. Naona mtu kakunjua mkono nikashtuka, kilema kimekuwa hivi. Ambia huyu asili yake hakuwa mlemavu, alipindwa na majini, mkono ukapona baada ya miaka 7 kumfanyia qiraa. Sasa huyu mtoto naye alinishtusha. Nikamwambia, mama hebu njoo kwanza uniambie huyu mtoto anaona au ambia mwanangu haoni, analia. Nikamwambia mbona anaona mama? Anaona? Haiwezekani ustadhi. Mtoto hivi njoo njoo, mtoto kapona. Mama kaondoka analia kwa furaha na mimi nalia. Yaani hatari kweli kweli. Mpaka yani ndo nimemtibia mimi angalau nipewe zawadi, mimi ndo nafikiria nimpe nini huyu mtoto.
So mimi niliomba kwa imani kwanza, ile hasadi nilivyoifanya sema ya Rabbi, hichi hata dunia akijaona, hebu mpe afya ya macho huyu. Yaani huyu katika wagonjwa ninaotibia ukimsaidia nitafarijika kweli kweli. Sisi watu ambao ni matabibu huwa imani zetu mara nyingine zina